Tunatarajia NCC itaanza mara moja jukumu lake la kuwa sekretarieti ya kuratibu utekelezaji wa sera ya ujenzi ya mwaka 2003 chini ya uwenyekiti wa Katibu Mkuu Ujenzi. Na hivyo kama kuna mabadiliko ya sera ya ujenzi yanahitajika, yaratibiwe kwa kushirikiana na Wizara ya Ujenzi na Uchukuzi, sekta ya ujenzi. Na kwa kuwa yupo naibu katibu mkuu ujenzi hapa, ninakuelekeza na nakuagiza kwa niaba ya katibu mkuu, mabadiliko haya ambayo watakuwa wanaleta wenzetu kwenu, watakuwa wanaleta kwenu, muweze kuyasimamia, lakini pia muweze kuyaratibu na yafanye kazi haraka iwezekanavyo. Jambo la tatu, mabadiliko yote yaliyokuwa yameanzishwa ya kuleta ufanisi ndani ya NCC yafanyiwe kazi, yafikie mwisho na kuleta tija iliyokuwa inakusudiwa. Jambo la nne, utayarishaji wa miongozo ya gharama ujenzi za miradi ya barabara ifikie mwisho ili ianze kutumika katika mwaka wa fedha 2023/2024. Hili ni muhimu sana. Kuna barabara moja ya kilomita 1, wengine nakwambia inajengwa kwa thamani ya bilioni 1 no milioni 200. Barabara ya kilomita 1 hiyo hiyo sehemu nyingine inajengwa kwa milioni 800. Barabara hiyo ya kilomita 1 sehemu nyingine inajengwa kwa milioni 500. Barabara hiyo ya kilomita 1 sehemu nyingine inajengwa kwa milioni 400. Kwa unaweza ukaona variation, utofauti wa gharama, lakini kwenye the same dimension, sometimes hata kwenye location moja, lakini gharama zake zinakuwa tofauti sana. Kwa tunategemea kwenye baraza hili mtatoa miongozo ya gharama za ujenzi wa miradi ya barabara, na mkishatoa miongozo hiyo, upande wa serikali tuanze kuitumia mwaka wa fedha ujao, manake 2023 2024. Kipimo chenu namba 1, mwenyekiti wa bodi, maana ndiko fedha serikali inakwenda nyingi sana katika ujenzi wa barabara. Hakuna mwaka hatujatenga fedha za barabara. Hakuna mwaka hatujatenga fedha za iwe barabara ni kote, iwe TARURA iwe TANROADS, lakini kote fedha ya Mheshimiwa, serikali ya Mheshimiwa Rais Samia Suluhu Hassan imekuwa ikitenga fedha nyingi sana. Kwa upande wa TARURA zamani ilikuwa inatengwa bilioni kama 200 na hivi. Hivi leo imeenda mpaka bilioni zaidi ya bilioni 800. TANROADS vivyo hivyo tunatengewa fedha zaidi ya bilioni 500 na, si ndio? Au 700?
Bilioni 1,000 na.
Bilioni 1000 na, maana ni trilioni. Kwa hiyo ni fedha nyingi kimsingi. Tano, zoezi la kutunga sheria majengo, kanuni za majenzi na viwango msawazo vya majengo na nyumba za serikali vifikie mwisho ili vianze kutumika katika mwaka wa fedha 2023/2024. Zoezi la kutunga sheria ya majengo, kanuni za majenzi na viwango msawazo vya majengo na nyumba za serikali vifikie mwisho ili vianze kutumika mwaka 2023/2024. Natumaini katika haya yote mtafanya kazi kwa karibu na Katibu Mkuu Ujenzi, na ndio maana yupo mwakilishi wake, yeye mwenyewe pia ni naibu katibu mkuu. Kwa hiyo changamoto zozote ambazo mtakumbana nazo msisite kwenda kwenye wizara hii ya ujenzi na uchukuzi, ili changamoto za kifedha, jengo la ofisi na watumishi zisiwakwamishe. Ndio maana yuko hapa. Sijui hatuna fedha, sijui hatufanye nini, katibu mkuu yuko. Matarajio yangu ni kwamba baada ya miaka mitatu mtakuwa mmeweka alama kubwa katika taasisi ya NCC na katika sekta ya ujenzi nchini. Kwa lugha nyingine, ninyi ndio think tank wa miundombinu yote hapa nchini, si ndio? Mtendaji mkuu wa baraza? Maana yake wakitiwa chacho hawa, kila kitu kitakwenda vizuri. Bodi isipokuwa imara, vitu huko vitakuwa shagarabagara. Ndio tafsiri yake, kwa sababu wenyewe mna cross cut miradi ama mradi aina yoyote yule, nyie mnaingia kule, tofauti na bodi zile zingine zinakuwa professional tu kwa engo yao, lakini nyie ni multi purpose ama.